Maana ona asiniletee mambo ya mchezo hapa.
Ma, mimi natoka.
Natoka wapi saizi?
Kuna sehemu naenda.
Hebu njoo, njoo mara moja. Hapo naelekea saizi. Maana wewe hii ndio mida yako siku. Wapi unaelekea saizi mwanangu?
Kwa rafiki yangu naenda.
Haya, sasa sikiliza. Sikiliza kwa makini sana. Sikiliza mwanangu. Wewe umeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Mimi sipendi uhangaike. Nahitaji sasa hivi wewe uwe unaitwa baba fulani, uwe unaitwa mister na kuwe na mtu anakuita missus. Hauhitajiki tena uendelee kuishi na sisi hapa siku zote. Baba, mama, umepika nini leo? Natakiwa wewe sasa ukija. Mama hapo vipi? Na chakula gani leo? Ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo Kize, nisikilize vizuri. Mimi nahitaji nikutafutie mke kama nilivyofanya kwa kaka yako bado ningali hai.
Sio lazima tukuolee sisi. Umesikia baba? Ndio maana ukae hapa nyumbani. Kutwa kucha wewe na kuhangaika, ukirudi hapa na usiku sana ukae chini. Lakini ungekuwa na mwenzio hapa ndani, ungekuwa unatulia.
Sio lazima nikutafutie mke mimi. Tafuta umpendaye, mlete, nitakuolea.
Unasikia Kize maneno anakuambia babako?
Ndio mama, lakini mimi umri wangu hujafika, ila unapofikia mimi nitaoa.
Wewe sitaki hiyo kauli. Sitaki hiyo kauli. Udako bado manake nini? Kuna tofauti gani wewe na kaka yako? Una tofauti gani wewe na kaka yako? Mmepishana miaka hii miwili.
Miwili tu.
Sio lazima nikutafutie mke mimi. Tafuta umpendaye, mlete, nitakuolea. Kaka yako alikuwa mbishi hivi hivi. Nikaenda naye, nikaenda naye huyo. Sasa wewe mpaka lini?
Na ndio maana mwanangu unahangaika kutwa kucha, ukae hata hapa nyumbani. Ungekuwa na mwenzako si ungekuwa unatulia hapa nyumbani?
Ana lolote kwa rafiki yake nini akitoka hapa yeye na wanawake tu. Unafikiri nini unachotoka jioni hii kwenda huko kama sio kwenda kutafuta wanawake?
Sikiliza maneno anayokuambia babako.
Safari zisizokuwa na misingi sizipendi na sizihitaji. Okay. Sikulazimishi nikutafutie mimi nipendacho mimi baba yako na mama yako. Tafuta mke niletee nikuolee.
Tafuta mwenyewe chaguo lako mlete hapa.
Lakini baba, mtu anapojisikia kuoa si anaoa,
Kwa hiyo tunabishana. Kize, tunabishana? Sasa kama tunabishana, kama wewe ukutoka kwenye damu yangu mimi na ya mama huyu, basi pinga haya. Nenda.
Sasa mbona unamwambia maneno mengi?
Nenda. Aende anakokwenda aende. Si hataki kubali yangu. Si labda ana baba yake mwingine.
Tunachotaka sisi baba, tunachopigia makelele hapa ndani, tunachotaka sisi ni wajukuu. Leo tupo, kesho hatupo, lakini tunacho wajukuu hapa nyumbani.
Nataka kuniambia nini?
Tafuta chaguo lako mlete hapa. Sisi tuko tayari kukuoa.
Mimi nahitaji nikutafutie mke uowe.
Jamani, anaweza kuchagua mwenyewe.
Nimesema hivi, mimi si ndio mwenye amri?
Ndio.
Sisi ndio wazazi.
Ndio.
Sasa nataka kusema nini?
Sikilize babako anachoongea.
lakini baba, ikifika muda si nitaoa, sio sasa hivi.
Ya, kwa hiyo tunabishana, si ndio? Kwa hiyo tunabishana. Wewe unabishana na mimi. Sasa Kize, kama ukutoka kwenye damu yangu au kwenye damu ya huyu mama, basi bishana na mimi.
Nitalifikiria baba.
Unajua,
Utalifikiria?
unajua anatufanya sisi vidori, sisi watoto wenzie. Yule ana ujanja. Nitamfukuza tu hapa nyumbani.
Sasa ataenda wapi? Aende wapi ukimfukuza?
Huko huko. Aende wapi? Mimi nichezewe?
Mimi sichezewi. Mimi ndio Kagomba wa Kagomba. Sitaniwi. Hebu mimi niandalie maji ya uvuguvugu. Nioge alafu nijue nilichokifanya.
Leo unataka maji ya uvuguvugu?
Najisikia ovyo. Nahitaji sasa hivi wewe huo unaitwa baba fulani, huo unaitwa Mister, na kuwe na mtu anakuita Mrs. Hauhitajiki tena uendelee kuishi na sisi hapa siku zote. Baba, mama, umepika nini leo? Natakiwa wewe sasa ukija. Mama hapo vipi? Na chakula gani leo? Ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo Kize, nisikilize vizuri. Mimi nahitaji nikutafutie mke kama nilivyofanya kwa kaka yako, bado ningali hai.
Kwa sababu nakutegemea sana katika familia yangu. Okay.
Nafurahi kusikia hivyo dadi.
Soleta, unajua sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima. Na baada ya miaka 4, 5, 6 hivi nitastaafu kazi. Sasa nimependekeza wewe ndio utakuwa kiongozi wa familia hii. Okay.
Ah, dadi.
Kwa hiyo take care.
Okay dadi.
Eh? Kwa hiyo itabidi ushike yale ambayo nakuelekeza. Okay. Nzuri sana. Huyu Jembe hajarudi?
Ah, yaani ujembe siku hizi sijui hata narudi muda gani. Muda wowote ule ndo anaingia humu ndani.
Okay. Sure. Marhaba. Yaani sasa hivi tunatoka shule Jembe?
Basi unajua usafiri wa magari yanasumbua.
Unataka kuniambia wenzako wote ambao wamewahi kufika majumbani kwao wao hawapandi mabasi?
Baba, tatizo kwamba barabara hii huku. Umeona? Yaani kwamba magari yanasumbua sana na usafiri wake unakuwa mgumu mgumu mgumu.
Dadi, huyu jembe ni muongo. Siku hizi hicho chuo anarudi vile anavyojisikia yeye. Isitoshe akirudi hapa amelewa ananuka pombe.
Soleta. Baba, kila siku kinachonifanya kwamba nigombane kitu hichi kimoja na mwanao.
Huyu Jembe.
Baba, hawezi.
Jembe unaelewa?
Baba, hata siku moja sijawahi kunywa pombe.
Huyu Jembe.
Baba, hawezi, yani kwamba anashindwa kuniheshimu.
Jembe unaelewa? Unaelewa? Unaelewa?
Baba, sivyo hivyo ambavyo navyonifikiria kwamba Soleta dadi ananikosea mimi.
Dadi, kama mimi namsingizia jembe, chunguza mwenyewe uta.
Na itanibidi nifanye hivyo. Ni vitu.
Eti, mbona mpaka sisi hujalala? Unajua kama kesho nawe kazini? Ah, hey Mungu. Ndoa yangu mimi mbona haina amani? Hivi wote ni hivi au mimi? Hey Mungu. Ninusuru ndoa yangu.
Jembe.
Yes, daddy.
Yuko wapi dada yako?
Dan, sorry.
Yeah.
Aisa atakuwa yuko ndani. Sorry. Soleta. Sorry.
Be. Ah, Daddy.
Oh, my dear daughter.
Morning, Daddy.
To you, are you fine?
Fine.
Okay. Have a seat. Soleta. Jembe. Nadhani nilishawatambulisha mapema kwamba nitakuwa na safari ya kwenda nje kwa masomo ya scholarship kama miezi 9 ama mwaka mmoja. Na sasa ndio safari yenyewe imewadia na natakiwa niwe nimefika airport kama nusu saa ijayo. Okay, sasa la msingi nafikiri nia yangu ni nzuri na ni ya kujenga. Jembe,
Yes.
naomba unielewe. Kipindi ambacho nitakuwa nje ya nchi, kuna akaunti ambayo nimeiandaa benki, kitabu namba B ambacho nyinyi ndio mtakitumia kwa ajili ya kujikimu.
Okay, Daddy.
Lakini nakuomba Soleta, uwe mwangalifu sana kumwangalia mdogo wako kwa mambo ya shule na matumizi mengine madogo madogo. Kwa hiyo kile kitabu kitakuwa chini ya uongozi wako, wewe ndio utakuwa unakitumia.
Baba. Hivi ni nani mtoto wa kiume humu ndani?
Ni wewe?
Sasa baba, kama mimi angalia mimi ni mtoto wa kiume, kwa nini masuala ya vifaa vya benki sijui vitu vingine vyote, mimi humu ndani nafanya kazi gani? Mimi na umuhimu gani humu ndani?
Jembe. Jembe, Daddy ameamua. Kwa hiyo usitaki kupinga kauli
Sasa hata kama mama
No,
yake.
hayakuhusu, hata kama
Soleta, cool down, cool down. Jembe, naomba unifahamu vizuri kwamba wewe bado ni student, unasoma.
yes.
Muda wako mwingi sana utakuwa unashughulika na mambo ya masomo, lakini dada yako kwa sababu yuko nyumbani, she'll take care of you. Okay, eh? Naona hili lisiwe na kuomba tafadhali. Mtunze, mlinde, mwangalie mdogo wako na hakikisha kwamba anapata mahitaji yote ya shule na ya matumizi mengine madogo madogo.
Sijali Daddy, nitafanya hivyo.
Ndio niondoke.
Okay, Daddy.
Okay. Farewell. Yeah. Okay, my daughter. Okay.
Haya, safari njema Daddy.
Okay. Okay. Take care.
Okay.
Jembe. Take care, Jembe. Okay? Cool down.
Hivi Soleta, hebu rudi kwanza.
Umesema?
Kuna watu wana majina tofauti. Kuna lakini watu hao hawana tofauti na wewe Soleta.
Watu gani wenye majina tofauti?
Wewe hauwezi ukakumbatiana na baba hivi. Yaani wewe unaweza ukawa chizi Soleta.
Eh? Jembe.
Umeshaanza kunitusi, si ndio? Mimi sio chizi bali wewe ndio mwenda wazimu.
Wewe kichaa.
Wewe punguani.
Mweu.
Sikiliza, siwezi kuongea na mwenda wazimu kama wewe.
Habari yako?
Safi za humu.
Salama bwana. Aise, ninasafiri kikazi kidogo.
Wapi?
Naelekea Kenya. Nahitaji uje hapa nyumbani kwangu kwa ajili ya kuniangalizia mali zangu mpaka nitakaporudi.
Ah, okay brother. Bila shaka.
Uko wapi sasa hivi wewe?
Niko nyumbani hapo, niko na wazazi.
Ah, okay. Waambie safari yangu imeshaifikia, ni ndio leo naondoka hivyo.
Ah, safari njema brother.
Okay, basi uwahi kuja huku nyumbani kwangu.
Haya.
Okay.
Kuhusu shemeji?
Shemeji?
Eh.
Ah, shemeji hahusiani na haya ninakwambia.
Haya, okay brother.
Nimekuachia wewe kama mdogo wangu.
Okay brother.
Ah, ya majukumu yako bwana.
Sawa.
Okay, bye.
Nini? Kwani tatizo nini? Ha?
Shemeji, tunza heshima bwana.
Kwani kuna nini cha ajabu?
Shemeji, heshima bwana.
Kwani mimi sikuheshimu? Ha? Eti.
Sasa unajua sisi wadogo bwana. Hatujui mambo yote.
Anza kutuma tuma bwana sasa.
Si mimi sipokutuma nitamtuma nani? Hmm? Kachukulie mwa. FB. Ya baridi.
Yaani nakuheshimu, yaani kwa sababu kwako wewe tu.
Sasa si
Mimi hata mama yangu mzazi mimi akinitumaga siendaje.
Ah, wewe usiseme hivyo.
Sure, mimi mjeuri, alafu kiburi mtu mzima nini?
Nitakunyosha.
Poa. Mimi ya baridi ya moto.
Ya baridi ikiwezekana kama nani na barafu. Nikwambie kitu. Wakati unaondoka, nimekuangalia, nimetamani, nimekumisi wewe. Sijui hata umenipa nini. Nimekumisi.
Unapendeza sana sana.
Nini sasa bwana, mbona kama vipi twende? Vipi?
Poa, niambie.
Ni safari?
Safi. Habari za hapa nyumbani? Maisha yanaendaje?
Safi.
Nimekumisi sana mke wangu. Unajuaje kwamba ni mimi?
Jamani, mtu si chake, mikono na nini?
Eh?
Unajua?
Umegundua kwamba ni mimi?
Ehe.
Yeah, wow. Habari za hapa nyumbani?
Shwari.
Mambo mengine vipi?
Poa.
Safari yangu imekuwa safi, salama, nimerudi salama. Namshukuru sana Mungu. Sawa.
Hata mimi pia nashukuru kwa kurudi salama.
Niambie mambo mengine ambayo ni mazuri zaidi.
Amna, sana sana nimekumisi sana.
Nimisi. Saizi
Zidi kuwa wa kwako.
hapo sio bahari. Umeona eh? Yaani chukua mazingira hayo. Eh. Yaani tuongee kwenye simu kwamba uchague sehemu ya kuona mimi na wewe, umechagua huko.
Unajua kama hiyo kama hivi tunapendaga. Kama hii ambayo imepigwa hivi. Nafurahia tofauti na
Yaani umetoa mazingira ya yaani ya ajabu ajabu sana unajua. Ni tofauti na mimi nilivyokuwa niko katika ujana huu kabla sijaoa. Yaani huko tofauti kabisa na mimi mambo yangu ninayofanya. Lakini kitu kimoja. Yaani langu la kuambia kwamba utafute sehemu yoyote tuweze kutulia tuzungumze. Ni kwamba nimeshukuru Mungu sana kwa
La samani.
Sijali. Bila samani.
Ilikuwa sio kusudi langu.
Kaka, samani. Ningependa kukufahamu. Naitwa Soreta.
Mimi naitwa Mr. Kize.
Jina lako zuri.
Asante.
Sijui unaishi wapi?
Mimi naishi Mbezi Beach.
Okay. Ningependa kukufahamu. Naitwa Soreta.
Mimi naitwa Mr. Kize.
Jina lako zuri.
Asante.
Sijui unaishi wapi?
Mimi naishi Mbezi Beach.
Sorry. Soreta, wewe. Hebu tizama saizi saa ngapi? Unajua kwamba mimi kuna kipindi saizi nataka kuangalia Respect of Artist. Tena sikiliza. Hapa sio pa kulala, sawa? Vitanda ndani si kama kwamba hakuna. Vipo kibao. Wewe unalala ndani, sio unalala hapa sebleni.
Endelea na mambo yako.
Witness, mke wangu, ni muda mrefu sasa. Mimi hapa nilipo nakula mali za wazazi wangu. Unafikiri mtoto wangu mimi mali zangu atakula nani?
Mi samahani lakini sasa unaona kesho tukaenda hospitali tukapima.
Yaani bado unafikiri mimi ndo mwenye tatizo, sio?
Kula hospitali hivi. Basi samahani. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe kama nimekosa.
Okay. Nimekusamehe. Lakini Witness, naomba nikuambie kitu kimoja. Hili godoro ni la mwisho. Hili godoro ni la mwisho. Witness, hili likiisha tutalala chini.
Jamani, ni muda mrefu hatujaonana eh?
Kweli unayosema. Maana tangu enzi zile za shule.
Jamani. Au misele misele mingi nini?
Unajua nini eh? Ya Mungu ni mengi. Ndio maana milima ikutani, binadamu wanakutana. Ndio kama hivi leo tumejumuika.
Na wewe vipi? Umeadimikia wapi?
Nipo Soleta, tangu tuko shule. Si unajua majukumu.
Leo siku hizo zote.
Majukumu, ndoa.
Na umeshaolewa sasa hivi? Ah, sio mchezo. Naona yani huyo mume huyo sipati picha hizo raha anazozipata.
Hivi nataka nikuulize. Hivi jembe yuko? Hivi moja.
Hamna, siko nyumbani. Haya. Poa poa. Hamna neno.
Anko. Habari yako? Asante, samahani. Naweza kukaa hapa? Asante. Kaka samani, kama anakufananisha.
Ushakuna wapi?
Napenda kukufahamu. Naitwa Soleta.
Ah, mimi naitwa Mr. Kize. Nishakupata.
Ah, umeshakumbuka eh?
Ya tangu za siku ile mzima kabisa.
Safi. Mzima.
Kweli milima kwa milima haikutani, ila binadamu wanakutana. Leo tumekutana hapa.
Hivi tuko
Samia. Agiza vinywaji.
Ah, hapana. Mimi niko na wenzangu pale.
Ah, wale.
Eh.
Unasemaje?
Ah, fresh tu.
Au sio? Ah, si tupo.
Naona.
Mzima kabisa.
Sababu yako.
Sababu yangu kivipi?
Sio siri. Yaani tangu siku tulipokutana pale umeuteka sana moyo wangu.
Sijakuelewa bado.
Kize, nashindwa kufanya mambo yangu kwa sababu yako.
Yangu kivipi?
Kize, nakupenda.
Yeah? Samani. Nipo busy sasa hivi, naomba tu nikupe namba yangu ya simu tutawasiliana.
Kize, hapa ndo sehemu mojawapo ya baba aliponiachia niwe nafuata vitu nani pesa zake, si unajua?
Ah, okay. Pazuri. Mzee amejitahidi sana.
Lakini hata hivyo ujue nimefurahi sana kuwa na wewe hapa.
Nini? Kwa mimi? Ila Nadhani mimi naye tumependana sana. Soleta. Umenipenda, mimi nimekupenda, namba leo tuko hapa mimi na wewe.
Lakini unajua nini eh? Hapa niko na mdogo wangu.
Bora mdogo.
Subiri nikuitie. Jembe. Jembe.
Yes, sister.
Nakuomba mara moja.
Vipi?
Poa. Salimi mgeni.
Ah, poa vipi?
Mgeni wangu yuko anataka kukuona.
Naona mmefanana.
Hey, hata sijafanana naye.
Eh? Lakini usijisikie vibaya kwa sababu sisi wanaume tukisema mtu kafanana na dada yake, huwaga watu wanapona wanajisikia vibaya sana.
Okay. Hichi ndicho ulichonitia.
Hicho tu kwani kidogo?
Hichi tu?
Hicho tu ama wengine?
Okay. Niko hapa ndo tunajiandaa kufunga funga.
Basi waambie wafanye haraka maana tunajua time.
Mdogo wako anaonekana machachari.
We nawe kumuona leo tu.
Hamna, kwa sababu jicho vilinkata ingawa anachekea ile kimoyoni. Unajua mtu mwenye dada akosi shemeji bwana.
Ndio, lakini unajua nitamani kumtambulisha lakini kama ulivyosema nikaogopa.
Au sio? Mimi naona kunywa lakini yule naisha mimi tuna peke yangu.
Mimi bwana situmii. Yaani labda tu nitakunywa hapa kidogo.
Vipi?
Hamna tatizo.
Hamna tatizo. Wewe inaonekana kama upo hapa.
Sikiliza dogo, nikwambie.
Ujue kuna vitu vinatendeka humu ndani, yani kuhusu Soleta.
Soleta si dada yako.
Hata kama anantia aibu. Mimi nipite wapi sasa?
Sikiza Jembe nikwambie. Hebu achana na Soleta. Soleta ni dada yako, ana maamuzi yake. Jembe, wewe ni msomi.
Okay. Shem mambo.
Shwari, mzima.
Jembe, Soleta alikuwa cha mzigo wangu?
Mzigo nahisi uko chooni.
Eh?
Chooni tena shemeji.
Sikilizeni niwaambie. Yule jamaa hana akili. Sijui mnaelewa. Wewe umeshakuona wapi kwamba mwanamke akakutoa, yani akakuchukua wewe ndio ukaishi kwao? Eh?
Hata kama hana akili, lakini usimjibu chooni.
Sasa sikiliza, huyu jamaa mimi sihitaji hata kumuona humu ndani.
Achana na huyo jamaa.
Jembe mambo. Anti vipi?
Shwari.
Poa. Naona. Poa basi mimi niko ndani.
Poa. Sorry, Soleta. Hebu njoo.
Vipi Soleta? Heshima yangu mimi iko wapi?
Heshima gani unataka wewe? Kama salamu nimekusalimia mwenyewe ndio umeninyamazia.
Sikiliza nikwambie. Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza wakamchukua mtu wakaja kumleta, yani wakaishi kwao. Hivi Soleta, wewe ni hata aibu? Hauna hata haya.
Jembe. Mambo yangu mimi na Kize wewe hayakuhusu. Fata mambo yako, sipendi kuingiliwa katika mambo yangu, sawa eh?
Sikiliza Soleta nikwambie. Unajua dadangu ni mzuri. Lakini kwamba uko tofauti Soleta. Wakati mwingine huwa anakufananisha wewe na paka wa magengeni.
Unasema?
Wewe paka, wewe nyau.
Nyau.
Nyau, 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 wewe Soleta wewe nyau.
Kwa matusi yako. Ila dawa yako iko jikoni inachemka.
Ah, mpenzi vipi? Mbona kuna makelele?
Hivi wewe baba, unachotaka humu ndani wewe nini? Nakuuliza unachohitaji humu ndani wewe nini?
Wewe una akili timamu?
Ninazo.
Sasa una akili timamu?
Ninazo.
Mwana msondo ngoma wewe. Sasa sikiliza nikwambie. Kinachoniweka humu ndani anacho dada yako, sio wewe. Ah.
Unaona sasa Jembe. Basi kumwambia hivyo dada yako.
Na wewe na wewe. Hamna tofauti na Soleta.
Mimi.
Hauna tofauti na Soleta.
Mimi Jembe.
Hauna tofauti na Soleta.
Shemeji.
Tunaondoka.
Mnaweza kwenda.
Witness. Mke wangu, kuna story nzuri naifuatilia kwenye gazeti la Q. Msalaba wa Shetani.
Hiyo story mwenyewe, story refu kama nini?
Ni ndefu lakini ni nzuri, nikimaliza nitakuhadisia.
Wewe, mimi si unajua mvivu sasa hivi wa kusoma.
Nipo kwa ajili yako, usijali. Are you okay?
Yeah.
Unaumwa? Ni nini sasa?
Najisikia tu vibaya.
Twende hospitali?
Siumwi, nikiumwa sitakwambia.
Witness. Unaweza kuniambia kwamba unaumwa nini?
Siumwi, sasa ina maana mimi nitakuficha haya. Nikiumwa nitakwambia. Mbona una wasiwasi?
Hapana. Wewe ni mke wangu. Nitamuuliza nani sasa?
Na ndio maana nakujibu siumwi.
Naona kasoro. Okay.
Mbona una pressure?
Mtu chake bwana.
Afadhali. Maana utatulia.
Najua nataka niseme kitu kimoja. Wewe unafurahi kwa sababu yani una support ama vipi?
Sasa kwa nini support?
Ah.
Ha, umri unaruhusu, kwani usioe? Tatizo liko wapi?
Hamna.
Sasa hamna nini? Sema
Bwana we, hamna, mimi sioi sasa hivi.
wewe nawe.
Ifikia umri wa kuoa mimi nitaoa.
Tatizo liko wapi? Umri. Ina maana wewe ni mdogo?
Ah we, sasa unaona mimi mkubwa.
Sasa una udogo gani wa kushinda kuoa? Sasa unatafuta basi hata under 17.
Mimi nataka nifanye ile kuchange yani. Blaza kwa.
Nenda huko. Alipokuwa mbogo akisikia. Hiyo siku ya sherehe kwanza ile. Unajua mimi sijalala nyumbani. Nisikilize basi, mbona uko busy na au ndo mchumba ni?
Hamna, sema.
Ila na kitu muhimu sana nataka nikwambie. Afu mbea anakitamani.
Ah, sasa wewe niambie kipo.
Na mimba. Sasa unanicheka au nini? Mbona sikuelewi?
Hamna. Unajua nina furaha, unajua furaha. Una mimi?
Ndio.
Kweli?
Ehe. Sawa.
Yaani hamna kitu ambacho blaza alikuwa anakipenda kwa muda mrefu kama mtoto. Yaani atafurahi ile kinoma nene ile.
Kakako anahusiana nini? Hii mimba ni ya kwako.
Mimi?
Hey.
Wewe unasema mimba nani?
Ya kwako?
Mimi?
Ehe.
Subiri. Kwa hivyo wewe kaka Laiti akijua mimba.
Asa wewe, kwa hiyo ulikuwa unajua mimi nakula tu sitoshiba. Kwa nini usifikirie hilo swali kabla?
Unakuja kufikiria leo ushachelewa. Na mimi siwezi nikatoa kiumbe nikampa mtu ambaye akimuhusu ndugu yangu.
Hivyo una akili kweli?
Sasa ukiongeza unamaanisha nini?
Witness, sikiza ngwambie. Hii mimba ni ya brother, sio kwangu mimi. Wewe ni mke wa brother.
Mimi ni mama, sawa? Na mara nyingi mama huwa wanajua nani baba wa yule mtoto, sawa? Kwa hiyo ni wewe, kwa nini niseme eti mimba ni ya brother wako? Kwa mpango gani nimpe kitu ambacho sio cha kwake?
Wewe hivi kaka kijuaje mimi itakuwaje?
Sasa ndio unauliza leo. Kwa hiyo ulivyokuwa unakula, ulikuwa hujui kama mbele kuna kaka, kuna dada.
Witness, naomba nipite. Nipite.
Auondoki.
Mpelekee mwenye mimba yake. Mbona unataka kunielewa? Naomba nipite witness.
Ulivyokuwa unakula ulikuwa unategemea utoshiba.
Witness, naomba samani. Kabla sijafanya kitendo nilichotaka kufanya wewe, naomba nipite.
Fanya kama
Uwezo kulazimisha maji kupanda mlima, ila maji yanashuka mlima.
Kize.
Ya kaka yako jembe. Hivi babako zamani hakuwa jeshi?
Kwa sababu gani?
Ah, acha. Sababu yule jembe mkulu alimjibu ambayo jibu tofauti sikulizika nalo. Sasa nimheshimu kwa sababu yako wewe tu.
Jibu gani?
Sasa uviondoka mimi sijui kama ule Afrika sasa namuuliza yeye. Nani swali alikuachia mzigo wangu? Mzigo wako cheki huko chooni.
Achana naye, unajua ile mibangi inamchanganya.
Na heshima kwako tu.
Usijali.
Wewe unasema mimba lako?
Ya kwako?
Mimi? Subiri. Kwa hivyo wewe kaka Laiti akijua mimba.
Asa wewe, kwa hiyo ulikuwa unajua mimi nakula tu sitoshiba.
Darling.
Ah.
Vipi?
Ah. Mawazo tu rafiki yangu.
Haya, naona usiku umezidi kuingia, tukalala sasa.
Kwa movie ya giza maisha?
Ndio.
Eh? Maisha maisha yapiga tofa.
Bwana, twende sasa, kwani nani nikakwambia ulale?
Yaani maisha yapiga tofa da. Bwana. Usingizi kapata pale pale.
Bwana, umeona wapi na kata ulikuwa umelala wewe vipi?
Mami. Naomba kutengeneza mboga kidogo hapa. Safi.
Vipi?
Ah, safi bwana.
Toka saa zile.
Eh?
Toka saa zile. Mimi najua leo uendi.
Na nataka niende kazini lakini nimechelewa kidogo.
Mimi najua uendi.
Ah, unajua usingizi wa jana, uchovu wa jana imesababisha nimelala sana. Mboga safi.
Najua afya.
Ah, safi. Safi. Sasa mimi nakwenda kazini. Baadaye basi.
Kabla hujaondoka nikwambie kitu.
Nini tena sasa hizi unataka kuniambia mke wangu?
Unajua
Una mimba? Au unanidanganya au unanitania au umeshafanya bibi yako sasa hivi?
Sasa kwani sasa mimi na utani na wewe bwana?
Nimeshawasia. Mke wangu bwana, acha kunitania.
Yaani mwenyewe yani nimeamka, yani aisesi juzi nimeenda hospitali, nimeonana na dokta, kaniambia na kama 1 week.
I'm serious. Mimba. Mimba hii?
Ndio.
Sitaki kunitania bwana.
Sasa nikutanie, mimi na utani na wewe.
Witness, acha masiara mke wangu.
Kweli?
Kwani una mimba mama?
Mimi sitakurudia bwana, isije ikatoka bure.
Mke wangu.
Wewe si unawahi kazini, nenda zako.
Mimi siendi sasa, mimi siendi tena. Haki ya Mungu siendi.
Hauendi kazini?
Yaani witness, yani I witness. Are you serious? Eh?
Bwana mimi sina utani na wewe kweli.
Usichukulie poa sana hili swala mke wangu.
Sasa mimi tangu lini nakutania?
Yaani nimefurahi sana. Unajua nimefurahi sana. Sasa utakaponiambia kwamba nimekudanganya, ndo mimi siku 4 nakupa kwamba sitaelewana, tutaelewana. Mwambie imenusurika ndoa. Au lakini nisingeweza kukuacha kabisa.
Kwa hiyo
Tungegombana tu. Nisingeweza kukuacha kabisa.
Sasa tungegombana mpaka lini bwana mimi?
Eh? Lakini si nashukuru Mungu sasa si ameshatokea kwamba kwa imeshakuwa mazuri au?
Sasa
Kengo nimefurahi, siendi kazini.
poa basi. Twende.
Nikusaidie.
Niko nalima lima, unaweza ukalima ukang'ong'oa.
Na hivi hivi?
Basi twende kavue.
Kize, naomba utoke ndani ya nyumba yetu. Sihitaji kukuona. Yaani leo hautoweza kulala katika hii nyumba. Naomba utoke ndani ya nyumba yetu.
Witness. Hivyo una kiti mama?
Unaniita nani kwanza?
Oh, samahani. Hivi nani? Sorry. No, naomba unielewe. Humu ndani wewe mwenyewe ndio umesababisha mimi niingie humu ndani.
Sikiliza sasa. Mimi ndio nilikusababisha uingie humu ndani na mimi ndio nitakayekusababisha utoke. Huu ni miezi 9 sasa. Sioni dalili ya kichefuchefu wala dalili ya kula embe. Eh? Hivi wewe mwanaume gani wewe?
Soleta, sikiliza. Sikiliza. Humu ndani nimeingia kwa mapenzi yako wewe, sawa? Na nitatoka kwa mapenzi yako wewe. Umenielewa mpaka hapo?
Kwa hiyo naomba utoke.
Hebu kwanza. Sikiza Soleta. Sorry. Hivi chumba mmekiacha kule au sio? Kwa nini makelele yenu msiende mkapigie ndani huko hapa mna
Jembe, endelea kuvuta hizo bangi zako ambazo hazina maana yote.
Eh?
Usipende kunifuatilia mimi.
Haya mama.
Sikiliza Kize, naomba utoke.
Soleta, sikiliza kwambie. Mimi humu ndani nitatoka. Lakini hii katika nyumba hii sio nyumba. Hii ni kidampa tu kimekaa. Sasa umenielewa mpaka hapo? Mimi nina nyumba kuliko hii. Wazazi wangu wana nyumba. Nimekuja kwa sababu mapenzi, lakini nitatoka.
Baba sikiza. Baba lakini si utoke.
Songea na umesikia?
Ah, basi baba basi.
Songea na wewe.
Lakini Soleta. Haya ndio uliyataka wewe hapa. Haya yote uliyataka wewe.
Kize, naomba ufanye haraka utoke.
We baba si utoke huko. Ah. Tuletea.
Mimi natoka, sawa eh? Kumbuka tutaonana.
Mapenzi yangu sasa hivi yameshaisha.
Okay, fine.
Rudi. Rudi.
Shikamoo.
Shikamoo mwenyewe. Yaani hii nyumba sasa hivi imekuwa gesti, si ndio? Eh?
Shikamoo baba.
Wewe si nikuweka hapa, wewe si ndio ulisema mimi ndio mwanamume katika nyumba hii?
Baba manake mimi nimezungumza Soleta mbishi mbishi mbishi. Haya ndio uliyokuta sasa.
Njoo, Soleta, sogea. Sogea hapa.
Baba,
Naomba usogee hapa karibu na hichi kitambaa.
naomba unisamehe.
Si uje?
Huyu nani? Huyu nani? Sogea hapo, usitoke huko. Sogea. Wewe kinyago umekuja kufanya nini hapa? Naomba utulie. Okay. Sasa kuna Durable Change, mnabadilisha pesa hapa.
Ipo.
Ipo mtaa gani?
Hapo hapo tu My Fair Plaza.
Okay. Sasa kwanza nasema asante sana kwa kutunza familia yangu kipindi ambacho sipo. Sasa kuna zawadi ambayo nimekuandalia. Utaweza kwenda kubadilisha pesa mwenyewe? Ha?
Mimi naomba nitoke.
No, nasema hivi, utaweza kwenda kubadilisha pesa we mwenyewe mpaka nikubadilishie upate hela za bongo?
Ni asante tu mzee.
No, nataka nikupe zawadi. Nasema utakwenda kuchange mwenyewe.
Change mwenyewe. Okay. Hii hapa ndio zawadi ambayo nimekuandalia.
Daddy, no.
Nasema hii ndio zawadi. Kaa chini.
Daddy, please.
Chini. Kaa chini. Wewe ndio umefanya eti wewe ndio mwenye nyumba hii umehamia, yani umefanya nyumba ya kwako hii.
Hamna mzee, samahani.
Mtoto wangu nimemsoma.
Samahani mzee.
Nakubali.
Lakini
Sogea uone ninavyochafua ubongo wa huyu pumbavu. Pumbavu sana. Wewe unakuja kutana katika nyumba yangu wakati mimi nimetoka.
mzee, naomba
Daddy, please, Daddy.
No, na wewe naomba nyamaze kabisa.
mzee samahani.
Naomba usali kidini yako.
Daddy.
Naomba usali kwa dini yako.
Ah, jembe leo ndo naonekana maana eh?
Mzee, naomba samahani.
Daddy.
Unafika wakati kuniharibia binti yangu ambaye nimemsomesha kwa gharama kubwa sana. Amekufa mama yake akiwa ni bado binti mdogo, nimetunza mimi mpaka nafikia umri huu. Unakuja ku Chesi. Pumbavu. Naomba utulie hapa hapa. Nataka nikuharibie ubongo wako. Nivunje ubongo mbele ya huyu binti. Sogea. Sogea.
Daddy. Naomba unisamehe, Daddy. Daddy. Daddy, please. I'm sorry, Daddy.
Baba.
Daddy, I'm sorry.
So sorry.
Baba nenda.
Yeah. What did happen?
Dadi, sikiliza nikwambie kwamba tatizo la mwanao Soleta mbishi. Na mimi nilizungumza nikaonekana mbaya, kila siku nikaa nazungumza mimi naonekana mbaya, kwamba hajui kwamba mimi nilichokuwa nakizungumza kwake ni nini. Lakini baba ungehifadhi manake tatizo. Baba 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 baba, hii ungeweka kwanza manake
Daddy. Daddy, please, usifanye hivyo, Daddy. Daddy. Daddy, please.
baba.
Daddy, I promise.
I love you, my daughter. I love you, my son.
Sitarudia tena.
Umeona? Umeona?
Na wewe nini? Afu una bahati wewe. Na baba angekukuta navuta vuta hiyo mibangi yako. Afu unajifanya umeona, unajifanya tu kunikandamiza mimi nakatoa hapo ulikopo unafanya nini? Ila wewe
Yaani nilipomwona tu nikabidi mimi.
dawa yako iko jikoni inachemka.
Je, mtoto mwanangu wewe mjeuri wewe. Unakuwa mjeuri kama mamako eh? Oh. Ah, basi basi usilie eh. Ushakojoa? Kojolea baba jamani. Witness. Yeah.
Nimekuja kumfuata mwanangu.
He, wewe una akili timamu?
Nina akili timamu, nahitaji mwanangu. Usiweze kunistopisha, nahitaji mwanangu.
Kwa hiyo umekuja kuniharibia?
Kuharibia kivipi?
Unaongea nini?
Nimekuja kumchukua damu yangu. Siwezi nikitoka pale getini nahitaji mwanangu.
Wewe.
Wewe nini?
We, una akili timamu?
Na kiti mama unakuja kunichukua mwanangu.
Ongea.
Uwezo kunistopisha.
Umekuja kuniharibia?
Kuharibia, eh? Umeona leo kuna kuja kuharibia?
We vipi?
Vipisi, naomba mtoto wangu.
Umechanganyikiwa eh?
Leo nimechanganyikiwa.
Witness. Witness.
Eh?
Ah. Muda mrefu naita kumbe uko na shemeji yako. Amekojoa. Ngoja mbadilishe nguo kwanza.
Hamna tatizo basi.
Eh? Funike vizuri basi. Ngoja tumfunike. Habari za nyumbani?
Salama tu.
Wazee wazima.
Asante.
Vipi? Witness. Ndio anafanya nini sasa yule? Amekuaga? Anaenda wapi? Kize!
Nini?
Vipi, mbona sielewi? Safari ya wapi na mtoto tena?
Muulize mkeo.
Witness. Kuna nini hapa?
Si? Nini mimi?
Kwani Witness ni nani? Kize!
Nini?
Hebu njoo kwanza. Sasa
Sikiza baza nikwambie. Huyu mtoto siri zote anafahamu mkeo.
siri?
Huyu mtoto sioni mfanaje wewe unalea mtoto ambaye sio kwako.
Ha? Eh?
Ndio.
Witness. Unafanya nini? Hebu niambie siri ya huyu mdogo wangu na wewe. Kuna siri gani katikati hapa Witness? Hebu mlete kwanza. Nipe kwanza mtoto, nipe kwanza mtoto. Wala usijali, mshike. Kize, umekuja kunitukana, umekuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Sija kutukana.
Ili bali
Nimekuja kumchukua mtoto wangu.
mtoto wako.
Yeah.
Unamtoa wapi Kize? Eh? Kize. Hey!
Blaza.
Alikufundisha ni nani?
Nakuheshimu.
Sasa cha kufanya ni hiki. Leta mtoto. Take care. Ndio dokta.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Mr. Silva and Mr. Kize, majibu yenu yana utata kidogo kuhusu huyu mtoto. Naomba niulize kwanza, mko mapacha?
Hapana.
Hamko mapacha.
Mimi ni mkubwa afu huyu ni mdogo.
Okay. Katika majibu yangu namba 1, damu yako wewe Mr. Silva na damu yake ule Mr. Kize pamoja na mtoto nimekuta ni kitu hiki kimoja. Vipimo vyangu nimekuchunguza Mr. Silva na nimekuchunguza Mr. Kiza. Mr. Silva, upande wako wa pili, katika mbegu zako za kizazi haziwezi kuzalisha mtoto.
What? Dokta, unamaanisha nini? Ikiwa mtoto amezaliwa na mke wangu wa ndoa.
Nawe Mr. Kiza vile vile, katika uchunguzi wangu, katika vipimo vyangu vinaonyesha kuwa wewe huna nguvu za kuweza kuzalisha mtoto pia vile vile. Huna nguvu za uzazi za kuweza kuzaa mtoto.
Dokta, unasemaje?
Katika vipimo vyangu nimeanza kufanya kazi toka nimepima vipimo vyangu wachunguza kati ya nyinyi watu wawili. Upande wako wa pili wewe umeonyesha pia vile vile huna uwezo wa kuzalisha mtoto ndugu zako. Hebu mlete huyu mtoto. Hello baby. How are you? Lakini mnaniweka katika wakati mgumu sana.
Dokta, hebu elezea, hebu fanya weka kitu bayana. Dokta, sioni kwamba kuna haja ya kufichana fichana masuala hapa ndani ya hospitali. Hii ni ofisi yako.
Sawa. Nadhani umekuja mpaka hapa unaniamini.
Naomba heshima yako dokta.
Is it? Lakini upande wa pili huyu mtoto naona kafanana na Mr. Kize.
Dokta, hivi una akili timamu?
Yes, na kitima.
Wewe na huyu Kize mnaonekana wote hamna akili. Haziko timamu. Na elimu yako inaonekana ni kichochoroni. Dokta, hebu naomba huyu mtoto, naomba mtoto kwanza. Naomba. Dokta. Dokta, yani jinsi ninavyokuona wewe unaonekana hauna akili. Unaonekana hauna akili pamoja na huyu Kize mwenyewe. Kwa hiyo wote wawili mnaonekana akili zenu haziko sawa. Kwa hiyo sina budi kukaa humu ndani.
Nashukuru sana, lakini toka nimeanza kazi ya hii dokta sijawahi kutukana hata siku moja.
Kwa heri ya kuonana.
Karibu tena. Okay, asante sana. Okay, asante. Karibu tena. Asante.
Shida.
Nasema hivi, hao wadogo zao wameshakufundisha adabu.
Acha kitabu, unasikia kelele gasi.
Okay, fine.
Nitakulea wewe.
Sawa, okay, lakini nahitaji mwanangu.
Sasa nakulea mimi. Fundisha adabu.
Unasikia?
Sawa, lakini kumbuka.
Hao wawili. Umeona?
Mimi
Okay, fine.
Wangekuwa wanne.
wewe nakulea mimi.
Sawa, lakini shida yangu si mwanangu. Yeah.
Mwanao, mwenzana nani?
Hey, kimya.
Mimi ndo mwanao mwenzana nani?
Kalokodi ya Madonna ya mtapulo ya Chingwanda. Wanawe hao. Ya Ruwela ya Salamu. Watoto gani nyinyi kama mmezaliwa na sumu? Viti vyote hivi. Wewe umeona hapo hapo alipokaa ndugu yako. Hebu kaa huko. Mjinga kabisa. Kitu gani? Mmekuwa kula na doto nyinyi? Eh? Kila mmoja hapo kazaliwa kwa wakati wake. Je, ingekuwa kula na doto?
Mnachogombea kitu gani?
Ninachogombania mimi ni mtoto kutoka kwa mtoto kwa kaka.
Shut up. Kize, unaotafuta kwangu umeshalipata kuanzia leo. Kuanzia leo nakufundisha mimi. Tena usisubutu kusema kabisa kama umezana mke wangu. Na umeingia ndani ya ndoa yangu kwa mapumbavu wako wewe, sawa?
Kimya. Kimya.
Nitakufunza adabu.
Okay. Sasa mnaonaje nikawapa ulingo mkapigane kwanza? Alafu atakayeshinda ndio haje hapa awe msemaji mkuu.
Baba, mama, hivi Kize mdogo wangu ndio kutembea na mke wangu mimi? Alafu nyie bado mnamwangalia. Mama, sasa adabu nitamfundisha mimi. Yaani adabu nitamfundisha mimi. Kitu alichofanya Kize, mimi nimesafiri kikazi. Nimemchukua kama ndugu yangu. Njoo kaa nyumbani kwangu na mke wangu. Ninarudi mke wangu ananiambia yeye ni mjamzito. Anasema yeye ndo kamtia ujauzito. Mama, baba, hivi ni kweli? Inaingia akilini? Inaingia akilini? Nitafanya, nitajua mimi la kufanya.
Sasa maana sijui nimsikilize au niwape ulingo mkatwangane kwanza. Alafu atakayoshinda ndio haje awe msemaji mkuu.
Baba, mimi shida yangu ni mtoto kutoka kwa kaka.
Nani?
Ndio, wewe kwako.
Kwa nani? Baba. Hivi au nimpe adhabu hapa mbele yenu ili ajue kwamba mimi nimelichukia. Hili swala kwamba kwangu sio jepesi.
Kwako.
Mimi.
Ndio.
Shika adabu yako wewe.
Hivi. Kwa hiyo nyinyi mnaona sisi kidoli eh? Sisi vidoli. Eh? Mnaona sisi watoto wenzenu, si ndio?
Ninachotaka mimi ni damu yangu, si vinginevyo.
Kwa nani?
Kwako.
Kwa nani?
Kwako.
Mimi ni mke wangu, mtoto ni wangu mimi.
Sikilizeni wanangu.
Mbavu wako hapa.
Unanisikia? Maisha mnaoishi nyinyi ndio nilioishi mimi na baba yenu. Unanisikia vizuri?
Sikilizeni wanangu.
Mama, unamaanisha nini?
Sikilizeni.
Anayeongea mama yenu. Hii siri haikupaswa kabisa niongee mpaka niingie kaburini. Naiongea leo kwa sababu ya ugomvi wenu. Msingekuwa mnagombana, hii siri singetoka mpaka na kufa na zikwa. Singeijua. Nyinyi watoto mmepatikana kwa shida sana. Mimi na mama yenu tumehangaika sana ili mpatikane. Tumekwenda tulikoenda mpaka mnapatikana nyinyi. Sasa hiki ninachoongea, msije mkafikiria mimi nampendelea mdogo au mimi nakuchukia wewe mkubwa. Naomba mkipokee kwa makini. Wakati mnazaliwa ninyi, wewe mkubwa ilionekana hautakuwa na mbegu za kizazi.
Baba. Baba. Unamaanisha nini?
Sijakuruhusu jibu. Huyu mdogo ndiye mwenye mbegu za kizazi. Sasa kichwa kinaniumiza hapa mnavyoniambia mmekwenda hospitalini mkapata vipimo eti kwamba wote mmegundulika hamna mbegu za kizazi. Hapo ndio naumia. Imekuwaje? Hapa katikati nini wewe kimekutokea chochote?
Baba, kiukweli uliponituma kwenda Arusha mimi kwenye biashara zako,
Nimetoka kwa dada.
Huko ndo kwa dada. Huko ndo kwa dada Vivian. Vivian njoo. Njoo Vivian. Njoo. Tulia, tulia. Kaa chini. Tulia, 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 tulia. Maji tulia. Sogea basi.
Ndivyo ilivyokuwa.
Nangu, hayo ndiyo maisha ya mimi na mama yenu, na ndiyo maisha ya ninyi watoto zetu.
Haya yote wanangu. Cheni.
Baba. Hivi mnamaanisha kwamba mimi mtoto sio wa kwangu au?
Yeah.
Baba. Hivi alichokifanya huyu mdogo wangu mnakiafiki kabisa yani. Si ndo manake?
Wewe hivi wewe kwa nini unakuwa kimbelembele? Kwa hiyo unatuona sisi watoto wenzako hapa, si ndio? Sisi watoto wenzako hapa, si ndio?
Sasa baba na mama, mmeshindwa kumfundisha huyu, nitakachokifanya nakijua mimi.
Mwanangu,
Na wewe takataka kinyago cha mpapure, nitakufundisha adabu.
kitanda mwanangu akizai haramu, mtoto wa kwako.
Na kuhusu mtoto, na kuhusu mtoto.
Wewe takataka kinyago cha mpapure, wewe nitakufundisha adabu. Utanifahamu mimi ni nani?
Sawa, lakini ninachohitaji ni mwanangu, sio vinginevyo.
Utanifahamu mimi ni nani?
Lakini mama, mimi mwanangu nitapata vipi? Mimi shida yangu mwanangu, mnapendelea tu.
Si akatafute mke wake amtie mimba.
Mimi sina la
Kwa nini kang'ang'ania shemeji yake? Atafute mkewe ambaye hana mtu amtie mimba apate mtoto wake. Kwa nini anang'ang'ania cha mwenzake?
korofi sana.
Mbavu.
Sasa wanaenda kugombania huko.
Puzi. Haji wakiuana, si ndugu moja bwana.
Silva! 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 Silva, mtoto wangu yuko wapi? Silva, namuomba mwanangu.
Nenda nje. Nenda nje. Toka nje.
Silva, sikatae kuondoka.
Toka nje.
Naomba mwanangu, naomba mwanangu.
Muda umekwisha. Sio wakati huu. Muda umekwisha, toka nje. Na hesabu 1 mpaka 3. Sitaki kukuona humu ndani. Toka nje. 1.
Naomba mwanangu Silva.
2. 3. Bwana mdogo uliyemfuata hayupo.
Sivyo hivyo unavyonifikiria wewe.
Ila unachokifikiria ni nini kidogo?
Shida ya mazumuni nahitaji mwanangu.
Okay. Ulifanyalo hulitambui. Unalolifanya hulijui. Na naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mzazi wako. Wala mimi si mjakazi wako wewe. Naomba hilo litambue kuanzia leo mpaka mwisho maisha yako wewe. Mjinga usiyekuwa na akili, mpumbavu mkubwa. Muone kwanza. Wewe ni kirundu.
Okay, sasa brother sikiliza. Kama yule mimi ni mwanangu, damu yangu, mlisi wangu, basi nipo kivyovyote. Kwa ngumi, kwa mapanga, nahitaji mwanangu brother.
Wow. Unachotaka ni mtoto wako.
Yeah.
Kwa mapanga, kwa mishale na kwa nini? Uliyemfuata ndiisha kueleza kwamba hayupo. Na mimi ndo top. Mtoto hayupo hai. Bali ni mifupa.
What?
Bali ni mifupa.
Brother. Utanipa mwanangu, unipe mwanangu?
Wewe ni kirundu. Wasina mtuedi. Werusi mkubwa wewe.
Huo ni mwanzo tu na bado na mwisho.
Ha? Yaani wewe ni mpumbavu kabisa, mpumbavu sio kuna akili. Na nyumbani kwangu usije tena mpumbavu wewe. Usikanyage tena hapa. Wewe ni folongo ibogele sina akili. Mpumbavu sio kuna akili wewe.